Sawa, karibu tuzungumze na mkuu wa idara ya kitengo cha habari na mawasiliano cha Geita Gold, Hemedi Kivuyo, kuhusiana na mwendelezo wao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Wao katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu na sasa wanajiandaa na mchezo wao mwingine dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili. Lakini tueleze tu target na malengo ya klabu sasa msimu huu zikiwa zimesalia mechi takribani 6 mpaka sasa. Je, vipi matumaini yao ya kurudi kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika? Wao wanasemaje kuruhusu wachezaji takribani 9 kwenye dirisha dogo la usajili, lakini hawakutetereka, wakasimama imara, na sasa hivi tunapozungumza wapo katika robo finali ya FA, ikiwa msimu uliopita waliishia hapo pia. Hemedi, habari yako?
Salama, habari?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Karibu tena Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana Ayoma.
Tuzungumze kuhusiana na mchezo wenu dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili. Kwanza mnauendeaje mchezo huu ikiwa duru la kwanza mlifungwa goli 1 na Young Africans?
Tunakwenda ni miongoni mwa michezo ambayo ipo kwenye ratiba. Ratiba imeonyesha sasa tuwe Dar es Salaam kucheza na Young Africans. Tunashukuru timu imefika salama na tumefanya mazoezi hapa kama mlivyoona, mazoezi mepesi mepesi kwenye uwanja wa Uhuru. Tumefanya Uhuru kwa sababu pia uwanja wa Azam Complex tatan zake ni kama hapa tu. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapa. Mwalimu amekuja na kikosi cha wachezaji 22. Mchezaji ambaye tutawakosa ni pamoja na Juma Luizio ambaye ana majeraha, lakini wengine hawana majeraha. Ni plani tu ya mwalimu kuwaacha na kuja na wachezaji 22. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu mbele ya timu ya Young Africans ambayo tunaamini pia ni timu kubwa. Ni timu ambayo imesajili ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, lakini yote kwa yote tumejiandaa kuja kukabiliana na Young Africans ambao hawana uwanja ila wameomba uwanja wa Azam Complex. Ni tofauti na Geita Gold ambao naam tunatumia uwanja wa Nyankumbu na uwanja wetu mkubwa wa kisasa ambao sasa hivi uko asilimia karibu 98.
Geita Gold wana uwanja bwana.
Upo tayari. Kwa hiyo ni kama tuna uwanja. Young Africans pamoja na umri mkubwa walionao hawana uwanja. Kwa hiyo tumekubali kwenda kwenye uwanja ambao ni neutral ground pamoja na kwamba wao wako nyumbani. Naam.
Wadhani utakuwa mchezo wa namna gani? Wao wakiwa wanahitaji alama 3 kuhesabia mechi ambazo pengine zitawapa ubingwa, na nyie mkiwa na matumaini yenu na matarajio yenu kwenye ligi mkiwa nafasi ya 5.
Mpira sio ngumi. Kwa ngumi bwana, kilo kadhaa, kilo 70 na 80 hawezi kucheza. Lakini mpira tunaamini kama ni ngumi Young Africans, kama ni ngumi Young Africans ana kilo 90, sisi tuna kilo kama 70 au 80. Lakini tunacheza. Kwa sababu gani? Ni mpira. Yoyote yule anaweza akafungwa ama anaweza akapata draw. Lakini sisi tumejiandaa kuja kucheza na Young Africans. Mara kadhaa wamekuwa wakituponyoka, unakumbuka kwenye robo finali ya FA kilichotokea kila mmoja anaona walifanyaje dakika za mwisho.
FA, yes.
Lakini mara hii pia tumekuja kukabiliana nao. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, lakini inawezekana kwa sababu target yetu ni kupata alama tatu. Tume maintain mpaka nafasi ya 5 mpaka sasa. Dhamira yetu msimu uliopita tulikamata nafasi ya 4 mpaka mwisho wa ligi. Sasa msimu huu tukikamata ya 5 au ya 6 au ya 7 tutakuwa tumepiga hatua moja nyuma. Kwa hiyo dhamira yetu, au tukamata ya 4 tutakuwa tumebaki pale pale. Kwa hiyo tutakuwa hatujapiga hatua. Kwa hiyo dhamira yetu ni kupiga hatua, kukamata ya 3, ya pili na kwenda juu zaidi. Kwa mantiki hiyo dhamira yetu ni ushindi. Ni kama malengo ya chama chochote cha siasa. Malengo ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Malengo ya timu yoyote ni kuwa mabingwa. Sawa eh? Na isitoshe hii ni timu ambayo inaongozwa na halmashauri. Kwa hiyo ni timu strong. Tunawashukuru sana GGML wadhamini wetu. Wamekuwa wakipambana usiku na mchana kuhakikisha timu hii inapata mahitaji yote.
Kwa mantiki hiyo, safari hii Yanga vipi pale? Mama anasema kwamba msimu uliopita walikuwa wanachomoka chomoka tu, wanaondoka ondoka tu na hamjui wanatokaje.
Kwa kweli hamna mtu anajua. Kama kuna mtu anajua atuambie huwa wanatokaje. Kwa sababu mimi mwenyewe huwa sielewi Yanga huwa wanaponyoka wapi. Kwa sababu tuna wazidi sehemu nyingi na vitu kama hivyo.
Wanatoka wapi kwa Geita?
Lakini sijui wanaponyoka wapi. Lakini kwa Yanga hii ambayo ina mchanganyiko wa watu wengi wenye malengo tofauti, ni rahisi sana kuwafunga Young Africans.
Ni rahisi.
Naam, ni rahisi sana kuwafunga Young Africans.
Kwa nini?
Hii ambayo sababu nyingi tu, kwa sababu za kinje ya uwanja, kwa sababu saikolojia ya mpira inaanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo tukiangalia Young Africans ambayo ina watu wengi pale juu ambao wanazungumza lugha moja lakini wana malengo tofauti. Ukiangalia na sisi Watu wenye lengo moja na tunazungumza lugha moja, tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi. Tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri wapenzi wetu waliopo karibu waje na watuombee dua huko walipo ili tuweze kupata ushindi kwa timu ya Young Africans ambayo haina uwanja mpaka sasa.
Ilo umelitilia msisitizo ndugu Kivuyo.
Si ndio kweli?
Unawaambiaje Young Africans sasa?
Sina cha kuambia kwa sababu kwanza ukiwaangalia wao na sisi, Young Africans wamesajili wachezaji kutoka pembe mbalimbali za Afrika. Sisi tumesajili sana sana 98% ni wazawa. Sio? Ni wachezaji ambao ni wazawa ambao ni tegemeo kwa taifa. Wakifanya vizuri wana nafasi kubwa ya kuwa timu ya taifa na baadaye wakafanya vizuri kwenye kuwakilisha nchi. Ukiangalia Young Africans wana cream ambayo wamesajili kutoka pande zote za Afrika. Na ukiangalia uwezo au quality ya mchezaji mmoja mmoja haina tofauti sana.
Wakina Mayele wana tofauti sana.
Haina tofauti sana. Haina tofauti sana. Kwani angalia Mayele ametoka nchi gani kwanza?
Kongo.
Ni Mkongo ile. Aha, lakini sasa ukiangalia Wakongo wengi wanaocheza mpira huku Tanzania viwango vyao vinafanana tu. Kama Wakongo wale ambao ni grade 1, wale wangeweza kwenda Ufaransa. Sawa eh?
Kwa Mayele sio grade 1.
Sio grade 1. Hana uwezo huo. Anacheza hapa kwetu. Yaani hata kama Young Africans wanasajili wachezaji kutoka nchi zinazosifika, sawa, labda Ghana, labda nchi mbalimbali kama Nigeria, lakini wachezaji wao sio wale wa grade 1. Grade 1 ya Kongo inacheza Faransa. Grade 1 ya Kongo inacheza England. Sawa eh? Grade 1 ya Nigeria inacheza huko. Hapa quality ya Mayele ukiangalia haitofautiani sana na Bashima, sio? Haitofautiani sana na Lianga, sio? Haitofautiani sana na Elias Maguri.
Lakini ndo kinara wa magoli.
Basi tu si ndio? Sasa watu hebu imagine akifunga Mayele au afunge Lianga. Kesho yake wote niyo simtasema wote Mayele kafunga, Mayele kafunga. Mimi msemi Lianga kafunga. Kwa sababu gani? Tayari fikra zetu bado hazina ukombozi. Bado hatupendi mpira, tunapenda timu, na hatupendi mpira, tunapenda mchezaji. Mayele. Mimi kwanza ndo namsikia sikia tu unanitajia sio ni mtu wa pili ndo namsikia humu.
Hujai umjue Mayele kwani?
Simfahamu, namsikia.
Kivuyo, hata picha yake hujai kuiona?
Sijui ndo ile sijui amesuka.
Nikuonyeshe picha yake hapa.
Mimi sijui.
Ngoja. Kivuyo, ngoja tukuonyeshe picha. Inakuwaje Kivuyo hamjui Fiston Mayele? Kweli kinara wa magoli?
Sasa mchezaji amekuja kucheza huku kwetu.
Au ni kwa sababu tu msimu uliopita, msimu anaongoza yeye, na msimu uliopita alikuwa akikimbizana na mchezaji wenu yule George Mpole.
Ndo anaongoza. George Mpole. Naam.
Mpole umemtaja vizuri. Sawa kwenu.
Ni Mtanzania.
Mzawa.
Ni mzawa.
Sawa jamani.
Alafu unajua quality, tunaangalia pia quality mama. Quality ya wachezaji hao ambao wanasifiwa kila siku kwenye media haina tofauti na wachezaji wetu wazawa. Tofauti yao ni nini? Tofauti yao nini? Labda wanatumia udhaifu wa baadhi tu wa mabeki kufunga, na mabao yao ni ya kawaida sana.
Mabao ya Mayele ni ya kawaida sana.
Ya kawaida sana.
Huyu hapa bana Kivuyo. Umeona?
Ndio huyu. Mimi ngafikiri mwanamuziki.
Huyu ndio Fiston Mayele. Ila hii picha ushakutana nayo?
Ndio ngafikiri mwanamuziki.
Kwa hiyo ulivyoiona ukajua ni mwanamuziki.
Mwana kama mwanamuziki. Unajua wanamuziki wengine nao wanavaa jezi. Kaona kama tu mwanamuziki.
Bana huyu ndo Mayele wa Young Africans na ndo mtupiaji mkubwa na anaongoza sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania.
Narudia tena Ayoma. Quality ya huyo mchezaji unayemtaja, aina ya uchezaji wake inapatikana sana Tanzania kwa wachezaji wazawa. Labda kwa sababu fikra zetu bado hazijapata ukombozi. Bado kama vile tunawaabudu wachezaji wa nje mno. Lakini ni mchezaji wa kawaida sana. Afunge asifunge, ni mchezaji wa kawaida sana. Hatuwezi eti kusema anaogopwa, haogopi mtu mama. Sawa eh? Ni mchezaji wa kawaida kiukweli. Angekuwa mchezaji ambaye ni quality yake ni kubwa na hapa kwetu, angekuwa achezi ligi hapa kwetu. Ama angelikuwa ana mabao labda sasa hivi angekuwa na mabao hata 70.
Ila ligi yetu imekuwa bana.
Kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Lakini kuna mechi anacheza kafunga mechi zote.
Hapana, hajafunga zote.
Na kuna mechi amecheza hajafunga.
Yes.
Sasa huo ubora unatoka wapi kiasi kwamba
Sawa, Kivuyo, tukigusia kwenye usajili ambao ulifanyika dirisha dogo kwa uchache tu, mliweza kuruhusu takriban wachezaji 9 Geita Gold, lakini watu wengi walitarajia kwamba kungekuwa kuna mtetereko, lakini mmesimama imara na wale mliowaingiza impact imekuwa kubwa. Mlitarajia hili kwa haraka zaidi?
tulitaraji kwa sababu kwanza tulikuwa tuna wachezaji wengi sana. Unajua ni kwa sababu tu ya mfumo wa mwalimu. Sio rahisi mwalimu kutumia wachezaji wote. Sio hata kama wana rotate. Sio rahisi kurotate wachezaji 30, rotate, utakuwa una kikosi kipya kila siku. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza muda mrefu sana. Hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunaamini tuna wachezaji wengi sana, na ndio maana walivyoondoka wale wachezaji Tulisajili wengine wachache kama Abdul Salam Bashima, goalkeeper, wote walikuwa wanatoka Zanzibar. Wachache sana tumesajili kuziba yale mapengo angalau, lakini wengine wote wametoka under 20 pia wamepanda. Kwa tumekuwa na under 20 nzuri sana sana kama Edmund John, anaitwa paka national team, lakini ametoka kule kikosi chetu cha pili. Kwa hiyo hatujatetereka sana. Mechi zimebaki takriban mechi 6 ambazo tunaamini tunaweza tukafanya vizuri na kwenda kuipigania nafasi yetu ya kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo hatujatetereka na tulitaraji kupata matokeo mazuri, tulitaraji hivyo. Sio surprise kwetu.
Sio surprise.
Sio surprise.
Pengine watu walitarajia kuondoka kwa Saido kama mtu ambaye alikuwa na goli nyingi, ana mchango mkubwa kwenye timu, kungeleta madhara.
Kwani hata Saido alikuja, si alikuta ligi imeanza? Alitukuta katikati ligi imeshaanza.
Na mlikuwa mnashiriki pia kimataifa.
Naam, kwa hiyo kuondoka kwake ni mchezaji mzuri, lakini kuondoka kwake haikuwa ni pengo sana, isipokuwa tungeweza kushake kwa sababu ni kweli ni mchezaji mzuri, uzoefu wake ulisaidia sana. Lakini anapoondoka sawa, anakuja mchezaji mwingine ili kuziba zile nafasi. Na ndio maana nilikwambia pia wachezaji wengi wanaotoka nje ya Tanzania viwango vyao havitofautiani sana na wachezaji wetu wazawa. Ndio maana pia hamjaona pengo lake kubwa. Naam.
Lolote la kuambia sasa mashabiki na wadau wa Geita Gold kwamba msimu huu pia mnaitaka ya nafasi ya shirikisho kimataifa huko barani Afrika?
Of course tunaitaka sana kwa sababu kwanza niwaambie tu mzarau mwiba mguu huota tende, na teke la mwisho la farasi anayekufa huwa na nguvu sana. Inatokea pale farasi anapotaka kufa teke lake akikupiga unaweza ukafa wewe, yeye akapona. Kwa hiyo wasikate tamaa kabisa. Pia tuna mpango wa kuwa na wanachama sasa. Hapana shaka msimu ujao unapoanza tutakuwa tumeshawaambia mwanachama anakuwaje, mwanachama anapataje kadi yake, ili baadaye pia awe na mamlaka ya kuzungumza kuhusiana na timu yake, kutoa maamuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kufungua matawi sasa, tutaanzia pale nyumbani Geita, tutafungua matawi kupitia majina ya viongozi wetu, alafu tutawapa kadi zao na namna ya kuchangia. Kwa hiyo tunaamini sisi tuna mashabiki sio tu Geita, hata nje ya Geita tuna mashabiki wengi sana. Kwa mustakabali huo tunawaomba popote pale walipo waendelee kutuombea, na si aibu tukiazima silaha kupigana na mwenda wazimu, sio? Wewe unapoingiliwa na dudu washawasha nyumbani, ukiazima silaha kwa jirani, sio mbaya kujilinda. Tunawaomba mashabiki wa Simba, tunaomba mashabiki wa Azam watupe nguvu kwa namna yoyote.
Mbona Wayanga hujayataja?
Wayanga hawa ndio tunacheza nao. Hawa ndio tunacheza nao.
Mnazima silaha sasa kwa jirani.
Tunazima silaha, sio dhambi.
Ehe, azima sasa ndugu yangu.
Tunawaomba mashabiki wa Simba watuombee dua. Yoyote mwenye kudua, mwenye kufahamu kusoma Surat Yasin, mwenye asome, yani atusomee dua yoyote ile kwa namna yoyote ile ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu hata tukipata ushindi ni afadhali pia kwao, na nafasi yetu ya kupata ushindi kwa kweli ni asilimia kubwa sana.
Asome.
Kwa hiyo tunahitaji dua zao, wawasomee hata dua ya maiti wale,
Wasomee Young Africans ndio maiti.
wawasomee tu ili tuweze sisi kupata ushindi. Kwa hiyo ndio ninachosema ni hicho. Tunawashukuru sana mashabiki wetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni Hemedi Kivuyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Geita Gold, akizungumza hapo kuhusiana na mchezo wao mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.